Wake Bob Munro ambaye mwili wake utachomwa Jumanne ijayo ameacha Mathare United ikiwa katika ligi kuu baada ya kupanda daraja msimu huu. Aliyekuwa kocha mkuu Francis Kimanzi wakati ilipandishwa Slum Boys, Bob alimwambia amempa dawa muhimu kwani alikuwa angali mgonjwa. Katika makala ya Jungu Kuu la Spoti Alhamisi hii, mwanaspoti Joshua Makori anaiangazia taasisi ya Mysa na Mathare United chini ya utawala wake Bob Munro.
Taasisi ya kulea talanta ya Mysa iliasisiwa na mwenda zake Bob Munro yapata mwaka 1987 mtaani Mathare hapa jijini Nairobi, akiwa na malengo makubwa ya kuwafikia ifikapo mwaka 2087, yaani karne moja baadaye.
Ofisi ya kwanza ilikuwa hapa hapo Eastleigh tu hapo karibu na Undugu Society. Hapo ndio mahali mwanzo wa Mysa na hapo ndio mwanzo wetu wa kukutana na Bob Munro akija pale. Mahali kidogo watu wengi walikuwa wanaona hapa hakuna chochote kizuri kinaweza tokea. Watu ni kama wamedespair na life hapa ni na mambo mengi, unajua zile mambo ya umtao uko mwingi sana pale.
Na hapo ligi ya Mysa ikaanzishwa, mbali na timu zao kushiriki michuano tofauti katika mataifa ya ughaibuni, nchi ya Norway ikiwemo.
Na kwa ushawishi wake akatuanzia kitu, akauliza, if given an opportunity what would you do? Sababu jasa amekuja pale anaongea tu Kimombo na sisi tuko kijiji pale ni Kiswahili tu. Nakumbuka akituuliza, when given an opportunity what can you do? Sema ukitupatia opportunity tutacheza mpira. We like football. Na hivyo hivyo ndio kwanza kutupatia mpira wa kwanza. Mpira wa kwanza ambao ni mpira wa kisawa. Maana ndio alikuwa anacheza ile ya karatasi ya kujiundia.
Baadaye mwaka 1994 Mathare United ikaanzishwa na mwaka 2008 ikanyakua taji la ligi kuu.
Tulikuwa tumemwambiaga Bob lazima siku moja tutashinda hii kikombe, kwa sababu alikuwa atuambia the best, tulikuwa tunaona the best players wako within the Mysa setup. Sasa tulikuwa tunaona kama we are the best, kwa nini siku moja tusichukue hiki kikombe? Ndio kabisa tuone kweli mzee pia afurahie kwamba alinena neno na sisi pia tumelitimiza.
Mathare ikaja ikakabiliwa na changamoto, ikashuka daraja na kuishi msimu mmoja katika ligi ya NSL na kisha kurejea tena msimu huu wa mwaka 2024 na 25.
Na ndio nakumbuka hata mwaka jana wakati hiyo timu ilikuwa imebakisha mechi 12, wakati coach Leonard Odipo alipoondoka, mimi mwenyewe nilirudi kwa kujitolea, nikasema acha niwashikilie hapo, imebakia turudishe hii timu hapo, kwa sababu tulikutana na Munro hapa hapa mahali tumesimama na wewe, na nikaona pia hali yake imeanza kuwa kidogo hana nguvu kama vile alivyokuwa mbeleni. Tukaona kitu muhimu kwanza kumrudishia dawa, kumpatia dawa ya kutosha ni kuleta hii timu pale juu. Na nakumbuka tuliposhinda, kuna mechi moja tulishinda pale Dandora Stadium ambayo ilikuwa ni mechi ngumu sana na ilikuwa ni mechi muhimu sana ya kurudisha hiyo timu kwenye daraja la juu tukicheza na Naivas. Na baada ya hiyo mechi aliniambia that was the best medicine. Manake wakati huo alikuwa ametoka hospitali na anatembea na kamfuko kidogo akona tu dawa.
Thawabu ya Bob Munro aliyeiondokea jamii akiwa na umri wa miaka 83 ilishaandikwa mbinguni na alitenda mengi katika jamii ya Mathare kwa kulea talanta darasani na uwanjani.
Legacy amewacha nzuri kubwa sana, ametenda yake na sisi pia tunafurahi na tunasimama hapo, na sisi pia tutataka kuiendeleza sababu alitufunza mambo mengi mazuri na tuwezi waachilia. Ndio naona mpaka wa leo sisi tuko na msimamo wetu kwenye mpira na tujaribu kusaidia mpira wa miguu sana.
Nikidundadunda nyugani, niite mwanaspoti Joshua Makori.